Majibu mazuri. Mheshimiwa Pasco Yohana Haonga, mbunge wa Mbozi.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala la vitambulisho kwa wajasiriamali wadogo wadogo limekuwa ni kero kubwa sana katika maeneo mbalimbali nchini, na limekuwa ni kero kubwa zaidi kwa wajasiriamali wale wanaouza mboga mboga kama michicha, nyanya, lakini pia hata wanaouza tembele, maandazi, vitumbua. Na kibaya zaidi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, maeneo mengine hata wale wanaotoka shambani amechuma mchicha wake anaambiwa naye ni mjasiriamali aweze kutoa shilingi 20,000 apewe kitambulisho cha shilingi 20,000. Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala hili kwa mtazamo wangu mimi naona kama vile halijatafsiriwa vizuri kule chini, hasa wale wanaolitekeleza, kwa sababu maeneo mengine pia hata wapiga debe na walimu maeneo mengine wanaambiwa kwamba ni wajasiriamali waweze kulipia vitambulisho vya shilingi 20,000. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, swali langu, je, serikali haioni sasa ni wakati mwafaka ili jambo lingeweza kusitishwa kwanza ili tuweze kufanya tathmini na kupanga vizuri kwamba hasa ni watu gani ambao wamelengwa na wenye mitaji namna gani, kwa sababu kuna wengine wana mitaji ya shilingi 1000, wengine shilingi 2000, lakini wanaambiwa walipe shilingi 20,000 kwa ajili ya vitambulisho vya jasiriamali.
Nilidhani ungeuliza swali badala ya kuhutubia, lakini kwa jumla umeeleweka. Hiyo habari ya walimu kupewa hiyo wapi iko hiyo maneno bwana? Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwalimu Haonga, mbunge, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali imeweka utaratibu mzuri sana wa kuwafanya wajasiriamali wadogo kuweza kuchangia pato la taifa. Na Mheshimiwa Rais alibuni njia nzuri ambayo inawatambulisha hawa wajasiriamali. Hata hivyo, wajasiriamali hawa tumewaweka kwenye madaraja yao. Wako wale wadogo, wako wafanyabiashara wa kati na wale wajasiriamali wakubwa. Sasa Mheshimiwa Rais aliwalenga na serikali imewalenga hawa wadogo ambao kipato chao kutokana na kazi wanayoifanya hakizidi zaidi ya milioni 4 kwa mwaka, ili na wao wapate nafasi ya kuweza kuchangia pato la taifa, lakini kuwaondolea usumbufu kwenye maeneo wanayofanya biashara kwa kutozwa kodi kila siku, ambayo pia ina yenyewe inaongeza mapato, inasaidia kupunguza mapato wanayopata kwa mwaka. Sasa vitambulisho vile vipotolewa kwa wakuu wa wilaya, natambua kwamba kuna maeneo mengine utekelezaji wake sio mzuri, kwa sababu wako wengine wanalazimisha watu badala ya kuwaelimisha namna ya kupata vitambulisho hivyo. Yako maeneo wanapewa hata wale wajasiriamali wakubwa wenye pato la zaidi ya milioni 4, linawafanya na wao wanashindwa sasa kuchangia kulingana na biashara wanazozifanya, kwa sababu wao kwa kategori yao wanachangia TRA moja kwa moja, hawa kupitia vile vitambulisho. Kwa hiyo maelekezo ambayo tumeyatoa tena baada ya kuwa tumepata malalamiko kutoka kwenu waheshimiwa wabunge ni kwamba waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa watumie muda wao kuelimisha nani anapaswa kuwa na kitambulisho badala ya kutumia wakati mwingine nguvu au kwenda kulazimisha au kuwapa wajasiriamali wakubwa wenye mapato zaidi ya milioni 4 na kuondoa maana ya uwepo wa vitambulisho. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kupitia Mheshimiwa mbunge, serikali tumeipokea hiyo. Tunaendelea kutoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya watumie nafasi hiyo kuelimisha zaidi kuliko kulazimisha, na ni nani wanatakiwa wapate kitambulisho hicho ili kuwaondolea usumbufu wa kuwa wanatozwa fedha tena shilingi 200 200, 500 500 kila siku anapoendelea kufanya biashara yake ya mchicha, maandazi, wale wanaokimbiza mahindi vituo vya mabasi. Watu wa namna hii ndio ambao Mheshimiwa Rais aliwalenga ili na wao waone uchangiaji wa uchumi, pato la nchi ni sehemu yao, lakini pia waendelee kufanya biashara yao bila kusumbuliwa ndani ya mwaka kwenye halmashauri zao. Kwa hiyo niseme tu tumeipokea tena hiyo na tutaifanyia kazi zaidi ili kuleta utendaji ulio sahihi na wajasiriamali waweze kujitoa kuchangia kwenye nchi yao. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika swali lake amesema pia kwamba walimu wanalazimishwa wapewe vitambulisho vya wajasiriamali. Sijui hilo nalo unasemaje Mheshimiwa Waziri Mkuu?
Mheshimiwa Spika, Naomba kujibu swali la nyongeza la swali la Mheshimiwa Mwalimu Haonga kama ifuatavyo. Inawezekana pia uko utekelezaji usio sahihi. Mwalimu kama mwalimu ni miongoni mwa watu wenye pato la zaidi ya milioni 4 kwa mwaka. Kwa mwalimu anapofanya biashara, ile biashara anayoifanya kama yenyewe haimfikishi kwenye pato hilo, mkuu wa wilaya ambaye yuko kwenye eneo hilo anajua mwenendo wa pato la huyo mtu ambaye yuko pale. Sasa swala la mwalimu na mfanyakazi mwingine, muhimu zaidi ni ile biashara anayoifanya, lakini pia namna ambavyo anaweza pia akachangia pato kupitia biashara hii anayoifanya ambayo uzalishaji wake haifikii kiwango hicho cha milioni 4 kwa mwaka.
Asante sana. Kama mtu ni mjasiriamali, ndio Waziri Mkuu ameeleza hivyo, basi unakwenda katika kategori hizo. Tunashukuru.